Niye mayiwe omwana yombo yombo niye mayiwe. Ayaya, hii ni ya wote wa ndoa.
Okay, unajua kitambo when I was young, I used to do things perfect. Ulikuwa ukiingia kwa nyumba unapata mtu like madhe hana mboga na analalamika, and yet ako na chumvi kwa nyumba. Mimi nilikuwa naingia kwa nyumba, nachukua maji, nachemusha, then naeka ndani chumvi. Unaona? Ushai kunywa maji ile iko ndani chumvi na ugali? Hey, haki ya Mungu nyama kando, haki ya Mungu nyama kando bwana. Nyama haiwezi ona hapo kitu yoyote. Eh? Unaweza ukula ugali, ushai kula ugali kilo 2? Unakula ugali kilo 2 in a circumstance way au bahatishi. You see it? Alafu mimi sitaacha kuongelea Waluhya kwa sababu I'm the most notorious Luhya. So if you tell me something that do not concern ama yani haziendi sambamba sabichakulalata, you see it? Haziendi sambamba na vitu za Waluhya. Mimi na correctify Waluhya leo, leo at least tujiongelea vitu inaenda mbele. Leo siwezi chomea Waluhya. At least wacha tuongee kitu ile Mluhya akisikia sometime pia anaweza. Waluhya, kama mtu amekula miwa ametupa maganda, pita, pita bwana, pita. Wacha kuangalia kama kuconfirm. What are you confirming? Una confirm kama utamu imeisha ndani ama hapana? Surely una confirm miwa kama utamu imeisha ndani ama hapana? These things are happening directly in Nigeria. Waluhya from Nigeria, unajua mnanileta chini sana. How can you just unatafuna miwa yenye already ishatafunwa? Do you feel that? Una feel hiyo utamu? Ile utamu inakuja kweli surely? Eh? Na mwanamke? Wachana na hiyo mwanamke, wewe unaniambia vitu gani? Nasema utamu ya miwa. Kuna mtu alikuwa hajaelewa kumbe. Kuna mtu alikuwa hajaelewa. Anadhani naongelea miwa ya kawaida. Haki ya Mungu, ina mambo gani hapo?